Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama mgeni hapa, basi nakukaribisha sana uungane nami tujifunze Kiswahili pamoja. Na katika kipindi chetu cha leo, tutaenda kujifunza baadhi ya misemo ya Kiswahili. Na misemo ni nini? Hebu twende tutazame maana ya misemo. Misemo ni baadhi ya maneno ambayo yanatumika katika lugha ya Kiswahili na jamii ya watu wanaotumia lugha ya Kiswahili yakiwa na lengo la kusisitiza jambo fulani. Misemo ya Kiswahili iko mingi sana, iko mingi mno. Lakini kwa leo najaribu kuzungumzia baadhi tu ya misemo ambayo ni maarufu na inatumika mara kwa mara katika maongezi. Sasa kuna huu msemo hapa unaitwa ponda mali. Mtu anapokuambia ponda mali anamaanisha unatumia mali vibaya, unatumia mali nje ya utaratibu. Kwa hivyo unapokutana na mtu akakwambia yule kaka anaponda mali, anamaanisha yule kaka ana matumizi mabaya na mali. Kuna huu msemo hapa ambao unatumika katika lugha ya Kiswahili, mkono wa birika. Manake ni mtu ambaye ni mchoyo ama mtu ambaye hataki kugawa kitu chake au kumpa mtu mwingine kitu alichonacho. Huyu mtu tunamuita ana mkono wa birika. Msemo mwingine ambao ni maarufu katika lugha ya Kiswahili na unatumika sehemu tofauti tofauti katika maongezi ni kula chumvi nyingi. Huu msemo maana yake ni kuzeeka. Kwa mfano, unapokutana na mtu ambaye ni mzima, mtu mzima ambaye ana umri mkubwa, tunamwambia huyu mtu amekula chumvi nyingi. Sasa hebu tuone tena msemo mwingine ambao unatumika mara kwa mara kwenye lugha ya Kiswahili katika maongezi, ambao huu unatumika sana sana katika vilabu. Kwa mfano, ukaingia klabuni ama sehemu ya watu ambao wanakunywa pombe, ukakutana na mtu ambaye amelewa, badala ya kumwambia kwamba huyu mtu amelewa sana, unaweza kusema huyu mtu amevaa miwani, nikimaanisha kwamba huyu mtu amelewa. Kwa hivyo kuvaa miwani maana yake ni kulewa, mtu aliyelewa sana. Haambiliki. Huu ni msemo ambao unatumika kwa mtu asiyesikia, mtu asiyeshaurika. Tunamwambia huyu mtu haambiliki. Msemo mwingine tena ambao ni maarufu sana katika maongezi kwenye lugha ya Kiswahili ni huu hapa, kula njama. Kwa mfano, unapokutana na mtu mkafanya jambo lenu kwa siri bila mtu mwingine kujua, hapo tunasema mmekula njama. Kufanya jambo kwa siri ni kula njama. Hujafa, hujaumbika. Huu msemo unatumika zaidi kuwasisitiza au kuwahimiza watu wenye majigambo ama wenye sifa kwamba sifa sio kitu kizuri. Kwa hivyo wanakuambia hujafa, hujaumbika. Umenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hivi umeshawahi kukutana na sentensi kama hiyo katika maongezi? Kwa mfano, unaongea na mtu alafu akakwambia umenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hii inamaanisha kwamba umempa mtu sifa ambazo ni za uongo. Hivyo basi umempaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kuna huu msemo mwingine hapa wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Huu msemo unatumika zaidi mashuleni kwa wanafunzi, ukiwahimiza wanafunzi kusoma kwa bidii. Hivyo wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, wakimaanisha kwamba elimu ni msingi wa maisha, kwamba ili uweze kufanikiwa kimaisha unatakiwa usome. Maskini hana hoja. Hii inamaanisha kwamba ukiwa maskini huna hoja, ukiwa maskini huna wazo, huwezi kushiriki katika mawazo yoyote. Watu hawadhamini mawazo yako kwa sababu wewe ni maskini. Hivyo, ukiwa maskini na unatoa hoja mbele za watu, wanakuambia maskini hana hoja, kwamba ushauri wako hauna maana. Ametutupa mkono. Huu ni msemo ambao unatumika zaidi katika mazingira ya misiba. Sehemu ambazo kuna misiba, mtu anakuambia Ndugu yangu ametutupa mkono ama kaka yangu ametutupa mkono, akimaanisha kwamba ametuacha, huyu jamaa amefariki. Kwa hivyo maana ya kututupa mkono ni kufariki. Mtu kwao. Huu ni msemo ambao ni maarufu na unatumika sana na watu wanaozungumza Kiswahili, wakimaanisha kwamba nyumbani ni sehemu salama, nyumbani ni sehemu ya kujidai. Kwa hivyo wanasema mtu kwao. Wanasema maji ni uhai. Huu ni msemo ambao unatumika zaidi katika jamii kusisitiza jamii katika unywaji wa maji, wakimaanisha kwamba maji ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hivyo wanasema maji ni uhai. Ameongeza chumvi. Umeshawahi kukutana na sentensi kama hiyo, mnaongea na mtu katika maongezi yenu alafu akakwambia huyu jamaa ameongeza chumvi? Hii inamaanisha kwamba ameongeza maneno au ameongelea kitu kwa ukubwa usiostahili. Kwa mfano, nilienda mjini jana nikakutana na watu kama sisimizi. Hiyo ni kuongeza chumvi. Watu hawana uwezo wa kulingana na sisimizi, hivyo nimeongeza chumvi. Kwa leo tuishie hapa, na ningependa kukumbusha kwamba katika kipindi chetu cha leo tulikuwa tunajifunza misemo ya Kiswahili na maana zake. Hivyo basi misemo iko mingi sana, lakini kwa leo tumejaribu tu kugusia baadhi ya misemo ambayo huwa inatumika mara kwa mara katika lugha ya Kiswahili. Na hivyo basi tuonane kipindi kijacho, tujifunze Kiswahili pamoja. Na nikusihi kwamba usikose kusikiliza na kutazama kipindi kijacho katika chaneli yetu hii ya Language Crush Swahili, ili tujifunze Kiswahili pamoja. Na kama una maoni yoyote ama kipindi ambacho unatamani kizungumziwe katika kipindi kijacho, niandikie hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho.